Habari za michezo kimataifa leo hii tuangalie, tuungane naye mwanamichezo wetu Abdalla Kitilata akiangalia ndoa ya kimila ya Caster Semanya na rafiki yake wa kike, lakini pia kwa upande wa football tuungane naye mwanamichezo wetu Hilal Rian.
Siku chache baada ya bingwa wa zamani wa Olimpiki wa mbio za mita 800 Caster Semanya kufunga ndoa ya kimila na rafiki yake wa siku nyingi wa kike Violet Selaboya, mama mzazi wa mwanariadha huyo ameingia katika mzingiro wa lawama kwa kumtetea mwanawe wakati akijua ana silika ya kiume. Licha ya kufuatwa na vyombo vingi vya habari kutoka mataifa mbalimbali duniani kuzungumzia hali ya mtoto wake kurandana na wanaume, uvaaji, kucheza na hata kutembea, Mama Dorcas Semanya alishikilia msimamo wake kuwa Caster ni msichana, jambo ambalo sasa linaonekana sio sahihi kwa mwanamke kumwoa mwanamke mwenzake kwa ndoa.
Caster is a girl. Caster is a girl.
End of story.
Wherever you go, and a birth certificate says Caster is a girl.
Caster aliyelalamikiwa kutokana na misuli yake kutuna na kuonekana kama mwanaume anayeshindana na wanawake, mara zote amekuwa na tabia ya kuvaa mavazi ya wanaume na kujitenga kabisa na magauni, huku sauti yake ikionekana nzito ikishabihiana na ile ya wanaume.
I didn't think I can win a silver that year because the fitness wasn't that good. So I was very happy.
Katika ndoa hiyo ya kimila iliyofanyika katika mji wa Gagekles Capricorn, wilaya ya Limpopo, kwa mujibu wa taratibu za kimila, Caster Semanya ametoa mahari ya zaidi ya milioni 2 kumwoa Violet ambaye sasa atakuwa na jukumu la kumhudumia mume aliyedhaniwa kuwa ni mwanamke, lakini haijulikani kama ipo siku atabeba ujauzito. Wakati Chelsea the Blues ikishuka dimbani katika dimba la King Power kukipiga na Leicester City, kocha wa the Blues Jose Mourinho amesema bado ana matumaini ya kumaliza ligi ya England akiwa katika nafasi ya nne, huku akiwa haamini kama Leicester City inaweza kuwa bingwa wa ligi hiyo. Mourinho ambaye kikosi chake kinapepesuka na kufikia hatua ya kucheza soka lisilo na mvuto, amesema kitendo cha wapinzani wao kuongoza ligi Septemba mwaka huu baada ya kuanza vema ligi hiyo ni kitu kingine tofauti na timu inayoongoza ligi Desemba.
They are doing, and I would love to be in their position, obviously, but the reality is that I'm pleased they are where.
Kwa upande wake kocha wa Leicester City maarufu kama Mbweha ambaye timu yake inashika nafasi ya tatu ikiipiga kumbo Chelsea inayoshika nafasi ya 16 kwa tofauti ya pointi 17, Claudio Ranieri amesema kwake the Blues ina maana nyingine kubwa kwa kuwa amewahi kuifundisha klabu hiyo, lakini hayo yamebaki kuwa ni historia na sasa anajikita zaidi katika klabu yake ya The Foxes.
That's for me is I'm very proud to be their manager. But now is an old story. Now my focus is on Leicester.
Mwaka 2001 Claudio Ranieri akiwa kiongozi wa benchi la ufundi la Chelsea alijikuta akipoteza mchezo dhidi ya The Foxes kwa kufungwa mabao 2-1 yaliyofungwa na Muzzy Izzet pamoja na Gary Rowett.
Na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limetangaza ratiba ya michuano ya hatua ya 16 bora, huku timu ya Arsenal the Gunners ya England itaanzia nyumbani Emirates kuvaana mabingwa watetezi wa taji hilo timu ya FC Barcelona ya Hispania. Paris Saint-Germain ya Ufaransa itakuwa nyumbani Parc des Princes kukipiga tena na Chelsea the Blues ya England inayosuasua, huku AS Roma ya Italia itawaalika mabingwa wa kihistoria wa taji hilo timu ya Real de Madrid ya Hispania, wakati timu ya FC Bayern Munich ya Ujerumani itakuwa Allianz Arena kukipiga na Juventus Turin, mabingwa wa msimu uliopita ya Italia, ambapo Manchester City itakuwa nyumbani Etihad kukipiga na Dynamo Kiev ya Ukraine, wakati Gent ya Ubelgiji ikitinga hatua hiyo kwa mara ya kwanza itavaana na Wolfsburg ya Ujerumani. Benfica ya Ureno itavaana na timu ya Zenit St Petersburg ya Urusi, wakati PSV Eindhoven ya Holanzi dhidi ya Atletico Madrid ya Hispania. Mechi za mkondo wa kwanza zitaanza Februari 16 na 17 mwakani na Februari 23 na 24 na mechi 8 na 9 na 15 na 16, na ratiba ya nusu fainali itatangazwa Aprili 15 mwakani.